Mimi ni mkurugenzi wa Kassa Zoo, zoo ambao ni mahali ambapo wanyama pori tunawahifadhi, mahali ambapo ukija utakutana na wanyama aina tofauti. Kuna simba, kuna nyoka, yani kuna simba, kuna nyoka, kuna fisi, kuna mamba, kuna aina nyingi za wanyama ambao siwezi kuwataja wote. Lakini pia tuna wanyama kama vile farasi, tuna wanyama kama ngamia, wengine ambao watu wakihitaji kujifunza kuendesha pia. Na tunaendelea kuongeza wanyama kila kuitwapo leo. Kwa hiyo tulikuwa nahitaji kuwakaribisha nyinyi nyote ambao mnafuatilia hii channel ya YouTube muweze kufika Kassa Zoo kwa ajili ya kuja kujifunza wanyama na uumbaji wa Mungu kwa ujumla, jinsi Mungu alivyoumba vitu kwa jinsi tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti, na jinsi ambavyo wanakula, wanaishi maisha kwa ujumla ya kila mnyama. Ukijifunza utabeba kitu cha kwako cha kukusaidia pia. Lakini kingine ambacho tunaweza kusema sisi Kassa Zoo tuko katika wilaya ya Magu, tarafa ya Sanjo. Ukifika Kisesa tu, ukipita around about pale, unashuka kidogo kama mita 500 utakuta barabara ya vumbi ambayo inaelekea Kaenze. Basi ukishuka na hiyo barabara ya vumbi, baada kama kilomita 2.2 hivi, basi utakuta Kassa Zoo iko barabarani, utakuta wanyama wengine wako pale, basi utaingia. Kiingilio ni bei ni rahisi kabisa, kwa sababu tuko kwenye promotion ili watu waweze kujua kwamba iko zoo Mwanza. Kwa hiyo ukija na watoto unafika, wale ambao walimu wenye mashule waje pia, tafadhali waje wajifunze, kwa sababu hata mimi nijifunza nikiwa mwanafunzi tena wa darasa la pili mwaka 76. Kwa hiyo nilijifunza na nikafurahia baada ya kujifunza habari za wanyama mpaka nimekuja kufungua zoo. Kwa hiyo ningefikiri kwamba walimu ni wakati mzuri pia wa kuleta wanafunzi kuja kujifunza, lakini si tu kujifunza juu ya wanyama, lakini tunajifunza pia habari ya uhifadhi wa mazingira ambao ni sehemu ya mwendelezo wa maisha yetu inavyotakiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asante sana.